Mseto, Darasa Mseto,
Kipindi chenye manufaa.
Darasa Mseto, Darasa Mseto,
Kipindi chenye maarifa.
Mustakabali wenye matumaini. Darasa Mseto ni mwanga. Darasa Mseto ni njia kufanikisha ndoto zetu. Darasa Mseto ni kipindi bora cha TV.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, na kukaribisha katika kipindi cha Darasa Mseto. Kipindi hiki ni cha upembuzi yakinifu, kinazungumzia masuala mbalimbali. Lakini leo Darasa Mseto imepata fursa kumtembelea Mama Gertrude Mongella. Wengi mnamfahamu Mama Gertrude Mongella. Mimi ni Esther Amand Sizalamula, karibu sana mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na kama nilivyokueleza hapo awali kwamba leo tumemtembelea Mama Gertrude Mongella. Tunazungumzia nini basi? Tunazungumzia umuhimu wa Watanzania katika kudumisha uzalendo katika kipindi cha changamoto. Na nikukumbushe kwamba wewe ambaye humfahamu Mama Gertrude Mongella, Mama Gertrude Mongella aliwahi kuwa rais wa kwanza wa Bunge la Afrika. Lakini si hayo tu, pia aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Ukerewe katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Gertrude Mongella ameshika nyadhifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Na tukumbuke katika miaka ya 1993 mpaka 1995 Mama Gertrude Mongella alikuwa katibu mkuu wa mkutano wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya wanawake kule Beijing, China, na kuhudhuria mkutano wake wa nne uliofanyika Beijing, China mwaka 1995. Pia nikukumbushe kwamba Mama Gertrude Mongella aliwahi kuwa balozi nchini India katika miaka ya 1991 mpaka 1993. Huyu ndio Mama Gertrude Mongella. Na leo kama nilivyokuambia awali, tunazungumzia umuhimu wa Watanzania kudumisha uzalendo katika kipindi cha changamoto. Karibu sana Mama Gertrude katika kipindi chetu cha Darasa Mseto.
Asante sana.
Naam. Na kwa kuanza moja kwa moja, mtazamaji, Mama Gertrude, tunatambua kabisa umuhimu wa Watanzania katika kudumisha uzalendo katika nyakati za changamoto. Sasa kwa nini uzalendo ni muhimu zaidi wakati wa changamoto kuliko nyakati za amani?
Kwanza kabla hatujafika hapo, umuhimu wa uzalendo.
Naam.
Uzalendo ni upendo, ni upendo, tuseme ni upendo, ni kujituma, kujitolea, kutumikia nchi yako, ndio uzalendo, bila kudai malipo. Ni hisia zako zinakusukuma kwamba utaipenda nchi yako, utaitumikia nchi yako, utailinda nchi yako. Huo ndio uzalendo. Ni tofauti na uharakati.
Naam.
Mwanaharakati ni mtu aliye na hoja na anataka kila mtu aelewe hoja yake na hoja yake ndio iwe hoja. Huo ndio wanaharakati. Mimi ni mwanaharakati wa masuala ya wanawake, tofauti na uzalendo. Nikiwa mwanaharakati wa masuala ya wanawake, napenda haki za wanawake, fursa za wanawake, uwezo wa wanawake, kila kitu kinachohusu mwanamke ndiyo kipewe kipaumbele. Kwa hiyo, lakini uzalendo haubagui, ni nchi yako, ni ulinde maliasili za nchi yako, ulinde mazingira ya nchi yako. Yaani kila mtu akigusa nchi yako amekugusa wewe. Huo ndio uzalendo. Kwa hiyo leo unaponiuliza uzalendo kama jambo litakalotusaidia wakati wa changamoto, na changamoto zenyewe nazo ziko za kila aina. Kuna changamoto za kijamii tu, kuna changamoto ambazo zinatokana na siasa, kuna changamoto zinazotokana na vita au kutoelewana ndani na nje ya mataifa. Hizo zote ni changamoto. Katika mataifa yetu tunapokuwa na changamoto za kisiasa, zinakuwa kweli changamoto, kwa sababu watu wataumizana, watu watasukumana, watu watanyang'anyana. Kwa hiyo katika changamoto kama hizi, nadhani hapo uzalendo unahitajika sana. Mtu asiye na upendo na nchi yake, asiyeweza kufa kwa ajili ya nchi yake, atapata tabu sana wakati wa changamoto. Kwa hiyo changamoto tuseme ni moto unaochoma ndani ya jamii, na bila kuwa na moyo huo wa kuipenda nchi yako itakuwa vigumu. Utaangalia ubinafsi, utaangalia mali, hivyo ndio vitakuwa vigezo vyako. Je, nyumba yangu itapona? Je, mtoto wangu yuko wapi? Na hivyo na yote hayo. Lakini inapokuwepo changamoto za aina hiyo, basi watu hujitoa ili kuhakikisha ya kwamba kuna kuwa na amani na utulivu bila kujali maslahi ambayo mtu atayapata.
Sasa ni kwa namna gani uzalendo unaweza kumsaidia mwananchi kuimarisha mshikamano wa kitaifa?
Kwa sababu mtu anayeipenda nchi yake atajali na sheria za nchi, atasikiliza maelekezo ya madaraka ya watu wanaoshika madaraka, atasikiliza kwa sababu ana uzalendo na anataka kuponyesha nchi yake. Ishu ni kuponyesha nchi yake. Kwa hiyo wakati wa changamoto kama hizi, mtu mwenye uzalendo ni yule unayemuona anajitolea. Nitatoa mfano mwingine.
Ndiyo.
Wakati tuna tafuta uhuru wa nchi hii, tulihitaji uzalendo sana, kwa sababu ile naye ukoloni ulikuwa ni changamoto, na changamoto wa kuhatarisha maisha ya watu na unyonyaji mkali kabisa uliokuwepo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo waliopigania uhuru, ukichukua kina Mwalimu, ni watu anaacha kazi. Mfano mzuri ni Mwalimu.
Ndiyo.
Alikuwa mwalimu, ana mshahara mzuri tu, mtu amemaliza chuo kikuu wakati huo,
Ndiyo.
ilikuwa ni mshahara mzuri, mahali pazuri, hana tatizo. Lakini uzalendo ulimtuma akaacha ile kazi,
Ndiyo.
akaacha mshahara, hakujua atakula nini, na yeye akiwa ni mtu wa familia, wala hakujua atakula nini, watoto wake watakuwa kuwaje na maisha yataendaje. Akaondoka kwenda kuanzisha chama cha TANU pamoja na wenzake bila kujua kesho yao itakuwaje. Huo ni uzalendo wa kweli kweli, kwa sababu saa hizi mtu kuacha kazi yake na maslahi, biashara na nini, ili kutatua changamoto za nchi, kama wapo ni wachache sana.
Ndiyo. Kabisa.
Kwa hiyo hiyo ndio nimetoa mfano wa watu wazalendo, upendo wa nchi yake, upendo wa watu wake unazidi maslahi yake binafsi.
Kabisa.
Kwa hiyo na sisi kwa dunia ya leo tunapaswa kufanya hivyo. Tuna changamoto za uchumi, tuna changamoto za siasa, tuna changamoto za maadili. Yote hizo ni changamoto. Sasa watu kujitolea kutoka kuangalia unafsi, ubinafsi na kwenda kuangalia maslahi ya walio wengi.
Je, Watanzania wanawezaje kuonesha uzalendo hususan katika hali ya kiuchumi au ya kijamii ambayo ni ngumu?
Kwa mfano uchumi, nchi hii tumeishapitia yote haya.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya kwamba kuna wakati tulipata hali ngumu ya uchumi mpaka rais wetu Nyerere akatuambia fungeni mikanda.
Mikanda.
Tukafunga kweli mikanda, kwa sababu kuwa kupata sukari shida, kupata sabuni shida, Colgate kuipata shida, ni shida moja kwa moja.
Ndio.
Lakini uzalendo ulitufanya kufunga mkanda iwe kufanya kazi zaidi, mkulima alime zaidi, mwalimu afundishe zaidi. Yani ilikuwa ni kuweka nguvu zaidi katika kutatua tatizo hilo la kiuchumi.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumeishapitia hizo changamoto na sio mara moja, na nadhani sasa hivi vita hii ya Iran itatupeleka kwenye changamoto za kiuchumi. Sasa tusipokuwa wazalendo, tutaanza kuonyeshana vidole, ni kwa sababu ya fulani na fulani na fulani, badala ya kuona ya kwamba tunapaswa tufunge mikanda, tunapaswa tufikiri zaidi, tunapaswa tuongeze maarifa kwa upendo wa nchi yetu na dunia kwa ujumla.
Na serikali ina jukumu gani sasa katika kuhamasisha upendo miongoni mwa wananchi wake?
Sijui kwa sababu sasa siko serikalini tena, labda nisimulie ya zamani.
Ndio, ndio.
Ya zamani serikali ilikuwa imeambatana sana na chama. Sisi chama kilikuwa kinashika hatamu, na kwa maana hiyo sera za chama ziliongoza vitendo vya serikali na serikali iliheshimu chama. Nataka nisisitize neno kuheshimu. Unaheshimu chama kwa sababu umetokana na chama. Kwa hiyo ukielekezwa na chama hakuna maswali tena, ni utekelezaji.
Ni utekelezaji tu.
Na chama kile kinatokana na wananchi tangu ngazi za chini. Kwa hiyo maamuzi yalikuwa sio tu ya makao makuu ya chama, yalikuwa ni maamuzi ambayo yanaenda chini mpaka kwa wananchi. Kwa hiyo tukisema sasa tunahamia vijijini, serikali ni ya kutekeleza, lakini wote wananchi sasa lazima watii na serikali itekeleze yale ambayo chama kimeamua.
Ndio.
Sasa katika vyama vingi, ukitaka kufanya vizuri zaidi, lazima uheshimu na mawazo nje ya chama chako, kwa sababu wenyewe wana akili na wenyewe wana mchango, ili wakichangia kama ni mawazo sahihi uyaingize, kwa sababu yale nayo yanatokana na wananchi wa nchi yako.
Ndio.
Kwa hiyo swala la serikali utekelezaji wake kwa kweli kwa sasa inategemea katika mazingira ya vyama vingi, serikali itamsikiliza nani.
Naam. Mama Gertrude Mongella, licha ya kwamba umeshika nyadhifa mbalimbali kitaifa na kimataifa, lakini pia ni mama, na sasa hivi tunaona kina mama wengi wanaonyesha jitihada katika kuleta maendeleo. Je, jitihada zinazoletwa na kina mama hao zina uzalendo kwa kiasi gani? Au inawezekana uzalendo wao ni wa kujifanyisha tu, sio uhalisia?
Najua kuna wanawake sio malaika, wanawake sio malaika hata kidogo, na hilo mimi nimelisema hata wakati wa mkutano wa Beijing.
Ndio.
Tukiweka hisia kwamba mwanamke ni malaika, akiwepo basi vitu vyote vinakuwa sahihi, si kweli.
Ndio.
Mwanamke ni binadamu. Kwa hiyo kumhukumu mwanamke matendo yake siwezi, isipokuwa mimi nataka kusema mimi ni mwanamke, tena ni mwanamke kweli kweli, mwanamke ambaye niliolewa nikakaa na mume kwa miaka 56, si mwanamke,
Ndio. Naam. Na ni miaka mingi ambayo wengi hawafikii kabisa.
na ni miaka mingi miaka mingi. Lakini watu wengi ambacho hatujui ni kwamba katika hayo maisha ambayo nayo ni sehemu kubwa ya mwanamke katika maisha yake, ina ufundi.
Ndio.
Lazima uwe fundi wa kulea, uwe fundi wa kuvumilia.
Ndio.
Zile 4 R's za Samia zile zote kwenye ndoa zimo.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani wanawake hizo ndio tunapaswa kuvumilia, kuzingatia na kuhakikisha ya kwamba tuna reconciliation, reconstruction, yote hayo tunapaswa kuyafanya ndani ya maisha yetu.
au kuzizingatia,
Tunapokuja wanawake katika uchumi, wanawake wanafanya vizuri mno, na mimi nayasema hayo kwa kuangalia ulimwengu. Wanawake wamefanya mangapi kwa bara la Afrika? Kama wanawake wasingekuwa mahiri, bara hili lingekuwa halipo. Tumepitia ukoloni, wanawake wakiwa imara. Kwa uchumi wa kikoloni, wanawake walikuwa wanashika nafasi ya kwanza, ndio waliokuwa wanazalisha mali zinazoenda nje ya nchi, pamba, kahawa, yote yaliyokuwa yanazalishwa, wanawake walikuwa mstari wa mbele, asilimia kuu. Wanawake wakati wa utumwa walifanya kazi mbili, moja ya kutumikia mabwana wao, lakini na kazi ya kuendeleza jamii, kuzaa watoto. Katika ukoloni sio kazi nyepesi unazaa. Katika utumwa sio kazi nyepesi unazaa. Wakati wa vita tumeshajitawala, nchi nyingi zilikuwa zinahangaika. Uwezi, wakati wa vita ni ngumu kuhakikisha ya kwamba unazaa. Kwa hiyo hiyo kazi tu ya kuongeza idadi ya watu katika jamii, wanawake wanaifanya vizuri sana bila kujali mazingira waliomo. Ni tajiri, ni maskini, mwanamke yupo tu anafanya kazi. Lakini turudi kwa hali ya kawaida huko vijijini. Mwanamke bila kuwa na mwanamke shupavu ndani ya nyumba, familia hiyo imeporomoka kabisa, imeyumba. Na huenda katika maadili tunapolalamika kwamba maadili yamemomonyoka, inatokana labda akina mama kidogo tumelegeza kamba. Kwa hiyo mimi naomba tu wanawake tukaze kamba, tushike tena kufundisha maadili ndani ya familia. Na pia waume zetu ni watoto, wametoka kwa mama zao, tumekabidhiwa kuwalea. Kwa hiyo wakati mwingine tunasahau, tunafikiria ni watu wazima. Hapana, hawa ni watoto wetu, unaongezea tu juu ya wale utakaowazaa. Kwa hiyo uendelee naye kumlea.
Watu wanasema mtoto wa kwanza.
Mimi huwa ni kitinda mimba. Kwa sababu kitinda mimba anapendwa zaidi.
Anapendwa zaidi.
Kwa hiyo mimi wangu alikuwa kitinda mimba. Kwa hiyo katika hali hiyo ndio wakina mama turudi hapo, lakini labda ni kosa la sisi wazee, ni kiasi gani tumewasaidia hawa wakina mama kuelewa majukumu yao. Lakini pia inatokana na hali ya sasa, hata ya watoto wa kiume, malezi tunayowalea sidhani kama ni sahihi. Wanajielewa, wana jukumu la kusimamia family. Inawezekana sasa wakina mama nao wanajibu mapigo. Wewe zamani mwanaume hawezi akaacha mtoto aliyemzaa hata nje ya ndoa, hawezi kumwacha, atamtafuta tu. Kwa hiyo sasa wanaume na wenyewe wamekuwa wanasepa,
Wanakwepa majukumu,
wanaingia mitini. Kwa hiyo tunakuwa na familia ambayo wakina baba hawapo, wapo wakina mama. Hii lazima tuibadilishe haraka sana. Mwanadamu hakuumbwa kulelewa na mtu wa mama tu na ama baba tu. Ameumbwa awe katikati ya baba na mama, asikie sauti zote.
Ndio. Sasa ni changamoto zipi ambazo zinaweza kudhoofisha uzalendo wa wananchi na ni kwa namna gani zinaweza kutatuliwa?
Kwanza tamaa. Uzalendo hautaki tamaa. Ukiwa na tamaa huwezi kujitoa mhanga. Nimetoa mfano wa mwalimu. Utaacha kazi ya mshahara uende kutafuta uhuru kwa watu ambao hata hawajui kusoma na kuandika. Hakuwa na tamaa.
Ndio.
Wazalendo Ni watu wa kujinyima. Lakini sasa hivi katika dunia ambayo tumechanganya, hapo ndipo nasikitikia Azimio la Arusha. Tumelipuuza, kumbe ilikuwa ndiyo dawa. Azimio la Arusha ambalo lilikuwa linatuelekeza ujitegemee, linatupelekea kwenye ujamaa, utu wa mtu na mtu. Hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa. Kwa hiyo watu wengi vitu hivi hawana, na hata elimu yetu ya sasa sijui kama inamwelekeza Mtanzania aweze kuwa na maadili hayo ambayo yanaweza kuleta uzalendo ndani ya mtu. Ndio maana mwanzoni nimeanza kwa kusema uzalendo ni kitu gani.
Ndio.
Lazima tukishajua na tuweze kuutekeleza uzalendo.
Vyombo vya habari sasa vina nafasi gani katika kudumisha uzalendo hususan nyakati za changamoto?
Nyie vyombo vya habari nadhani, sijui kama mnajua, mna nafasi kubwa sana. Nyinyi mnasikilizwa kuliko kitu kingine chochote. Mimi nikisema kitu na wewe ukisema kitu kwa kutumia vyombo vya habari, wewe utasikilizwa. Hiyo nafasi hamjaitumia vizuri, ya kwamba mnataka wasikilize kwa kitu gani. Na vyombo vya habari vinaheshimika. Tunaona hata kwenye mitandao watu wanatukana matusi, bado watu wamo tu wanalipia nini bando aweze kusikiliza hayo matusi. We mtu hana hela, bado atahangaika kutafuta bando kwenda kusikiliza matusi. Huoni ya kwamba mna pawa ya kutosha kumvutia mtu? Kwa hiyo kwa pawa hiyo mlionayo, mna uwezo kabisa wa kujenga uzalendo kama mkiusemea vizuri. Kama mkiusemea vizuri, mna uwezo wa kutoa mawazo hasi ndani ya jamii, mambo ya kuwasifu walio nacho kuliko wasiokuwa nacho, mambo nyie mna uwezo. Yani mimi naona uwezo wa vyombo vya habari ni mkubwa kupita kiasi, na ulinganisha na uwezo wa mwalimu. Mwalimu wa shule, mi nakumbuka nilipokuwa na vitoto vyangu vidogo, mimi ni mwalimu by profession. Anakuja unamwambia hapa nadhani mwanangu umekosea. Mwalimu amekuwekea vema tu kwa sababu ulipata vema vema vema, basi akafikiria na hii ni vema. Alikuwa mzembe. Anakuambia mama, namwambia wewe sio mwalimu wangu. Namwambia mimi ni mwalimu lakini sio mwalimu wangu. Na vyombo vya habari vikitoa unasema ni BBC, ni Channel 10, sijui nini. Yani husikilizi hata viongozi wa nchi yako. Uko busy unasikiliza BBC, sijui Al Jazeera, sijui na yani huyo BBC imesema. BBC imesema, sio kwamba viongozi wako wamesema. Kwa hiyo hilo ndio tabu tulionayo na vyombo vya habari. Hamjatambua nafasi yenu, hamjaitumikia vizuri. Wakati mwingine na nyinyi mnabebwa na upepo usiokuwa sahihi. Kwa hiyo mtusaidie katika wakati wa changamoto kuhakikisha tunasikiliza, sio mseme uongo, mseme ukweli, lakini mtusaidie kujenga hiyo uzalendo ambao tutajitolea wakati wa changamoto.
Je, uzalendo unaweza kusaidia vipi kupunguza migogoro ya kijamii na kisiasa nchini Tanzania?
Hiyo ndio dawa, uzalendo. Uzalendo huu mimi kwangu nauona sio kwa nchi tu, na upanua mpaka katika familia. Mtu asipopenda familia yake, asipokuwa na uzalendo kwa ajili ya familia yake, hawezi kujitolea. Ni kazi nyingi nzito unahitaji. Kwa mfano kama mama, kama ni kijijini, ulime, uchote maji, ufanye shughuli zote ili watu jioni waweze kupata chakula. Hivyo hivyo katika taifa tunahitaji kuacha tamaa. Watu, miradi inapitishwa bungeni, inapokuwa imepitishwa bungeni, pesa zinatolewa, Miradi haikamiliki. Huo ni uzalendo?
Hapana.
Aliyesimamia nani? Alikuwa anajali nchi, alijali watu wake. Yeye alijali atapata nini katika huo mradi. Kwa hiyo hayo ndio matatizo ambayo tulionayo, tunapaswa kuyatatua, ya kwamba kila mtu apate commitment ya kuhakikisha kwamba anajituma katika hali ya changamoto kutatua matatizo na kutumia vipaji vyetu. Kila mtu ana kipaji, kila mtu ana kipaji. Umekitumiaje kipaji chako katika kutatua changamoto? Na hasa vijana, jamani, sisi wengine tunatatuaje?
Ndio.
Mi siwezi kukimbia kwenda huku na kule, ni mdomo tu ndio unaofanya kazi, lakini vijana bado wana nguvu ya kufanya kazi ya kujenga uzalendo wa nchi hii.
Ndio. Mtazamaji wa Channel 10, hii ni Darasa Mseto na leo tunazungumzia umuhimu wa Watanzania kudumisha uzalendo katika kipindi cha changamoto. Na leo ninazungumza na Mama Gertrude Mongella. Anazungumza mengi kuhusiana na hayo. Nina imani kwamba unaendelea kujifunza na haya yote ambayo tunajadili wakati huu. Mama Gertrude Mongella, je, kuna tofauti gani sasa kati ya uzalendo wa kweli na ule wa kujionyesha?
Yule aliiba mahela huko alafu anakuja kuyamwaga kwa mbwembwe, ama huyu ambaye amejitoa nafsi yake, nguvu yake, na anashinda njaa, hana hata chakula, lakini ameshinda njaa ili daraja lijengeke. Mfano mdogo huo tu wa uzalendo tofauti. Kwa hiyo ninayo, inaweza kuwepo mingi, hata wewe unaweza kuifahamu ya uzalendo wa mbwembwe. Unaweza kuwa ni uzalendo wa mbwembwe, uonekane Mama Mongella naye kafanya hivi kafanya hivi.
Kwa kumalizia kipindi chetu sasa, Mama Gertrude Mongella, unatoa neno lipi sasa kwa Watanzania kwa ujumla wake katika kuhakikisha kwamba wanadumisha uzalendo hususan kipindi cha changamoto?
Kwanza tusisubiri changamoto. Nadhani hilo ni kosa kubwa. Mzalendo wa kweli hufungui wala huruhusu milango ifungue ili kuingie changamoto. Kuna wanaweza kufanya hivyo kwa sababu wengine wanafaidi. Ukiangalia kwa mfano katika wakati ule Afrika vita vimetawala sana miongoni mwa watu wa taifa moja na wenyewe kwa wenyewe. Biashara ya vifaa vya vita ni fursa kwa wengine. Kwa hiyo lakini kunakuwa na mfanyabiashara kazi yake ni kuleta zana za vita. Mzalendo hafanyi hivyo kitu chochote. Mimi kila nikipita barabarani nikiona watu wanauza mapanga, moyo unaniuma.
Ndio.
Nasema kukitokea hapa tafrani, ili panga haliwezi kunipiga mimi. Sasa mzalendo wa kweli kila mara ni kuona dalili za shida na kufunga milango.
Wananchi wa Tanzania, usisubiri changamoto itokee ndio uanze kutafuta suluhisho. Uzalendo ni kwa kila mmoja ambaye anaipenda nchi yake. Mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umenufaika na kipindi cha leo. Na leo tumezungumzia swala zima la umuhimu wa Watanzania katika kudumisha uzalendo katika kipindi cha changamoto. Na leo nimezungumza na Mama Gertrude Mongella, mama mzalendo, mama ambaye aliwahi kuwa rais wa kwanza wa Bunge la Afrika. Amezungumza mengi na imani yangu kwamba umeyachota na utayafanyia kazi. Yote hii ni katika kudumisha uzalendo. Basi nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyofuata. Kwa leo Darasa Mseto halina la ziada. Tukutane katika kipindi kijacho. Kwa niaba ya fundi mitambo Kudra Kitali, mimi ni Esther Amandus Zelamula. Asante hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.
Darasa Mseto.
Darasa Mseto, Darasa Mseto.
Kipindi chenye manufaa.
Darasa Mseto, Darasa Mseto.
Kipindi chenye maarifa.
Mustakabali wenye matumaini. Darasa Mseto ni mwanga. Darasa Mseto ni njia kufanikisha ndoto zetu. Darasa Mseto ni kipindi bora cha TV.